Hali gani? Tumaini langu ni umzima salama salmini. Mimi naitwa Watan Abdulaziz Akipanduka na hii ni Mpenja TV. Ili tupate mchezaji bora wa mchezo lazima tuwe na takwimu zake, lakini hata mwisho wa ligi, mwisho wa msimu, ili tupate mchezaji bora, golikipa bora, refari bora, lakini hata kocha bora, lazima tuwe na takwimu. Mpenja TV siku ya leo tupo kitofauti kabisa na kualika kuanzia sasa mpaka tamati, kwani tupo na mtu wa takwimu anaitwa Pancras Remy kuanzia mwanzo wa mechi lakini mwanzo wa msimu mpaka mwisho. Yeye huhusika katika kuandika takwimu za wachezaji, lakini hata za makocha, lakini hata kuweka vinakshi nakshi kadha wa kadha. Karibu kuanzia sasa mpaka tamati. Nyuma ya kamera ni Kihone JR. Pancras Remy, mimi napenda sana kukuita Pancras Matakwimu, nakutania sana. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda kazi zako. Kwanza habari, karibu Mpenja TV.
Asante pia nashukuru sana. Nashukuru kupata hii nafasi ya kuweza kukutana na wewe Bwana Alwatan kutoka Mpenja TV. Nadhani ni fursa kubwa sana kwangu. Nashukuru sana.
Tuzungumzie kazi ambayo unaifanya. Ni kazi ambayo iliyotukuka. Ni kazi sana kuhesabu takwimu, watu wanachezaje mpira, watu wanagusa pasi ngapi, golikipa anaokoa michomo mingapi. Ni kazi sana. Kwa nini uliamua kufanya kazi hii?
Yeah, actually inawezekana kaonekana ni kazi kubwa, kweli ni kazi kubwa, lakini nilichagua hii kazi kwa sababu nilijaribu kuona kama ni fursa pia na kujaribu kuongeza thamani ya timu zetu na mpira wetu na wachezaji wetu mpaka makocha sometimes. Kwa sababu mimi naamini takwimu ni kitu muhimu sana katika mpira wa miguu. Pia takwimu ukicheki katika hata kwenye kufanya hizi usajili lazima tuangalie huyu mchezaji alifanya vipi katika kipindi akatacheza mpira, then tunafanya usajili wa mchezaji. Pia naweza nikasema takwimu mimi ilinihamasisha kufanya kwa sababu katika mpira wetu wa Tanzania hakukuwa na hizi displays za takwimu, japokuwa information zipo. Nikaona ngoja nijaribu kufanya hichi kitu, nijaribu kufikisha kwa wadau, nione kitaleta impact gani. Lakini so far namshukuru Mungu kina impact nzuri, kimepokelewa vizuri na pia bado mimi nazidi kujifunza siku baada ya siku.
Nikukumbushe tu mwanamichezo, huyu ndiye ambaye alitabiri na kupitia takwimu zake alisema Clatous Chota Chama atakuwa kiungo bora msimu huu, lakini pia akasema Aishi Salum Manula atakuwa golikipa bora. Kwa takwimu zake zikatumika sana, zilikuwa zina trend sana katika mitandao ya kijamii, na ndo sababu ya mimi kuzungumza naye. Unafanya takwimu za aina gani?
Well, nafanya takwimu tofauti tofauti, lakini nimejaribu kujikita kuanzia kwenye mchezaji mmoja mmoja. Nimejaribu kufanya za makocha, pia nafanya za timu, za individuals wachezaji, pia nafanya zile general takwimu ambazo za timu zinapocheza uwanjani. Kwa hivyo ni mimi pia nafanya hivyo, japokuwa watu wanauliza unafanyaje fanyaje, unatumia program gani, ni maswali ambayo nakutana nayo sana. Pia wanajaribu wengine nafika kipindi mpaka wanajaribu kufuatilia kile unachokifanya pale unapokuwa uwanjani. Ya, kwa hivyo ni takwimu ambazo zinatengeneza.
Huwa unazingatia vitu gani? Takwimu zipo za aina ngapi? Zipo ngapi takwimu? Kwa sababu tunaona ukitoa takwimu za Feisal Salum Feitoto utasikia duels, utasikia aerial balls kwa maana mipira ya juu, utasikia passes, shots on target, complete passes, zile passes zilizokamilika. Kwako wewe huwa unafanya takwimu ngapi?
Ya, yani hapa takwimu unaweza nikasema nategemea na position ya mchezaji. Kwa sababu hivi vitu ni vitu ambavyo tunajifunza kila siku. Kwa mfano kama nikimwangalia kiungo najua natakiwa nichukue vitu gani kutoka kwa kiungo. Labda naangalia kiungo ni mkabaji, labda ni holding midfielder, defensive midfielder namzungumzia. Yeye atakuwa anafanya duels nyingi, mipira ya kugombania mingi, atakuwa anafanya zile interception nyingi, pia atakuwa anafanya aerial duels pia. Pia tunaangalia pia katika utimamu wake wa kupiga pasi zilizofika na ambazo hazijafika. Sometimes pia najaribu kufanya kutafuta njia ya kukava mikimbio yake, lakini bado teknolojia hiyo sijaipata, lakini na nawishi siku moja nitakuja kuipata. Mwenyezi Mungu atajalia tutaipata. Japokuwa katika takwimu wenzetu walioendelea wanatumia teknolojia kubwa sana. Naweza nikasema ni investment moja kubwa sana ambayo Kiafrika ama Kitanzania bado hatujaweza kuwa nayo. So far kuna kampuni kama Opta, Statscore, hizo ni kampuni ambazo zimeinvest zaidi katika masuala ya kutoa takwimu za michezo mbalimbali. Zinatoa takwimu za michezo zaidi ya 30 mpaka 40, 45 so far sasa hivi, na wanatumia softwares tofauti tofauti ambazo zimefungwa katika viwanja vyao kwa msaada wa cameras ambazo zinawapatia hizo data ambazo wanazitaka. Lakini kwa upande wangu Nimetengeneza coding ambayo coding naifanya mimi manually, ndio inanisaidia kupata hizo takwimu ambazo naziweka, labda tuseme za strikers, mipira aliyogusa, mipira ya kichwa, goli, assist, idadi ya pasi alizopiga, pass accuracy yake ambazo mimi waga nazitengeneza. Kwa hivyo nadhani inanisaidia na nazidi kujifunza kila siku.
Pancras, umekuwa ukifanya takwimu mara kadha wa kadha. Ni mchezaji gani ambaye amepiga pasi nyingi sana msimu uliopita kwenye mechi yoyote ile kutokana na takwimu zako?
Nakumbuka katika mechi ya Simba nadhani Jonas Mkude alipiga pasi 78 katika hiyo game. Nakumbuka game ilikuwa kama ni ya FA nadhani kitu kama hicho. Kwa hivyo alipiga pasi 78, pasi zilizofika zilikuwa 72. Nadhani hii ndio ilikuwa mechi ya kwanza record zangu mimi kwa mchezaji mmoja mmoja alipiga pasi nyingi, lakini so far sasa hivi naona wachezaji wanapiga pasi nyingi, wanarekodi paka pasi 80, wanarekodi paka pasi almost 75 ni kawaida sana, 78 ni kawaida sana. Na obvious ya msimu huu
Msimu huu yupo huyo ambaye amepiga pasi 80 kwenye mechi moja?
Walipiga pasi 80, hizo ni total passes, lakini zilizofika unaweza kukuta kuna 72, 78, na obviously pasi nyingi zilizofika katika ligi yetu ambazo mimi na count zinapigwa na mabeki. Mabeki namba 4, namba 5, namba 6 ndio watu ambao wanapiga completed pasi nyingi sana, pasi sahihi nyingi sana. Lakini wanafanya vizuri, wanafanya vizuri. Pia nafurahi hata wenyewe wakikaa wanaona leo mimi nilikosea pasi ngapi. Sometimes unakuta mchezaji anakucheki, ana appreciate kile kitu ambacho unakifanya. Kwa hivyo inanipa nguvu mimi na nashukuru.
Unajua katika vitu ambavyo havidanganyi ni namba. Yaani ukiambiwa wewe umepiga pasi 6, hizo ni namba. Yaani namba ndo zinadetermine kiwango cha mchezaji. Ulidhani Clatous Chota Chama atakuwa kiungo bora kwa takwimu zako, lakini TFF nao wakaona kama Chama anafaa kuwa kiungo bora. Ulidhani TFF nao wangefanya vile kama walivyofanya?
Yaani kiuhalisia mimi binafsi niliona hii kitu kinaweza kikatokea na kinaenda kutokea. Kwa nini? Kwa sababu kulingana na eneo analocheza, style anayocheza, msaada aliofanya kwenye timu yake alikuwa anacheza awali, na yeye mwenyewe binafsi namba zake zinasema vipi. Kwa hivyo niliona kabisa Chama ana namba bora kwenye mpira, na mpira ni mchezo wazi bwana Lwatan. Huwezi kusema Chama ana assist 15, ana goli 8. Ni kiungo ambaye hamna kiungo mwingine yote aliyofikia hizo namba, afu ukasema unamnyima asiweze kuwa bora kuliko au viungo wengine wote. Kwa hivyo kwangu mimi niliona kabisa Chama anaenda, anastahili na anaenda kuwa mchezaji bora katika kategoria yote ambayo atashiriki katika tuzo za Tanzania.
Katika kazi ambayo umeifanya hii, matokeo mapokezi yakoje?
Mapokezi so far namshukuru Mungu. Sometimes nakuwa niko proud na kile ambacho nakifanya kwa kuona hata wale wachambuzi wakubwa wana support na wanakupa nguvu, wanakuambia usiache kufanya, ni kitu kizuri sana unachokifanya. Pia hata walimu wa mpira wengine wanapoona zile profile zao hawajawahi kuwa nazo before. Kwa hivyo wanakuwa wanafurahia, wanaona okay, kumbe mimi nina mechi kadhaa nimecheza, nimeshinda kadhaa na average fulani ya ushindi na wastani labda asilimia 67 ya ushindi. Kwa hivyo ni kitu ambacho hakijawahi kuwepo katika ligi yetu Tanzania. Kwa hivyo the way nilivyokifanya naona kama kimeleta impact na namshukuru Mungu sana. Pia nawashukuru, naweza nikasema Bwana Shaffih Dauda ana mchango mkubwa sana kwa sababu ni mtu ambaye alini support na kunipa nafasi ya kufanya hichi ninachokifanya. Pia na wengine ambao wananisupport kazi yangu akina Kazumari na platform nyingine zote zinazotumia hizi namba ambazo nazifanya takwimu.
Tumalizie hapa. Kuna vijana wengi sana ambao wapo katika sekta hii ya michezo, wengi watangazaji, wengi wachambuzi, lakini wewe umekuja kuna kitu cha tofauti kabisa. Unawaambia nini? Kuna nafasi ya kufanya vitu vya tofauti kama wewe, lakini pia unaongea nini na vijana?
Yeah, mimi naweza nikasema platform ni kubwa sana. Keki ya taifa nasema ni kubwa, kila mtu ana kipande chake. Yeah, bado katika nchi ya dunia tatu tunayoishi fursa ziko nyingi sana kwa sisi. Labda mimi nimeona takwimu ni idea ambayo haikuwahi kuwepo Tanzania. Maybe ilikuwepo lakini ilikuwa inafanywa katika presentation tofauti. Kwa hivyo naweza nikasema vijana bado nafasi zipo, ni kutuliza tu akili na kuangalia ni sehemu gani naweza nikaangalia nikatako ile sehemu na nikaproduce kitu ambacho kitakuwa na mantiki na kitakuwa kina tija kwenye jamii ya mimi.
Mimi nikushukuru sana, nikupongeze kwa kazi unayofanya, lakini huu sio mwanzo tu wa mimi kupiga story na wewe. Natumai tutazungumza mengi sana hata baada ya michezo kadhaa ambayo itafuata, tutakuwa tunazungumza na kupeana takwimu kadha wa kadha.
Nashukuru sana Lwatan kutoka Mpenja.
Alikuwa Pancras Remmy, mimi naitwa Lwatan Abdulaziz, nyuma ya kamera ni Kihone JR. Takwimu, takwimu, takwimu. Nimekuita mara tatu wewe neno takwimu kwa sababu ni neno ambalo huwa haliongopi. Ukiambiwa takwimu ujue basi ni vitu ambavyo vinatamkika na vitu ambavyo vinaongeleka kwa maana ya kweli kabisa. Nyuma ya kamera ni Kihone JR. Tunashika mkono na K4A Security, kampuni kubwa ulinzi hapa nyumbani Tanzania, walinzi wa kidigitali lakini hata kianalogi pia. Ukihitaji walinde kwa CCTV kamera wanalinda mbwa, wanyama, lakini hata silaha duni na silaha zenyewe wanakulinda hao K4A Security. Wafuate kupitia ukurasa wa Instagram, andika K4A Security, lakini pia andika Mpenja TV. Mwisho kule weka kile ki underscore, usiandike tu Mpenja TV nyingine, andika Mpenja TV na ki underscore. Kihone JR, Alwatan Abdulaziz, Jenny Kishai Lupanda HD, Baraka Mpenja. Mimi natamatisha hivi, kwa heri.